Asante kwa kuendelea kuichagua DTV Zone. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante na karibu. Kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids amemkingia kifua nyota wake Ladack Chasambi na kusema kuwa anatakiwa kulindwa na sio kulaumiwa, kwani kosa la kujifunga ni kosa la kawaida kwenye mchezo wote wa mpira wa miguu. Ladack Chasambi alijifunga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba alipokutana na Fountain Gate kule Manyara. Simba ilazimishwa sare ya 1-1 katika mchezo huo. Wakiwa ugenini walianza kwa kupata bao dakika ya 57 na dakika ya 75 Ladack Chasambi alijifunga baada ya kurudisha mpira kwa kipa wake Musa Kamara katika uwanja wa Tanzanite kwa Raha Babati Manyara. Fadlu Davids amesema ulikuwa mchezo mzuri wa kiufundi na mbinu, lakini haikuwa siku yao ya kupata matokeo, hivyo Chasambi hatakiwi kulaumiwa bali anatakiwa kusaidiwa ili aendelee kujifunza zaidi na kutatua matatizo ambayo huenda atakutana nayo hapo mbeleni. Nikinukuu kile ambacho Fadlu amesema, Chasambi ni kijana mdogo, anatakiwa kulindwa kwa ajili ya kulinda kipaji chake, bado anahitaji kusimamiwa na kupewa moyo kwa sababu ni hazina ya taifa na haitakiwi kupotezwa, alisema Fadlu. Fadlu amesema kazi kubwa iliyopo mbele yake ni kuendelea kumjenga kijana huyo kutokana na michezo mingi ambayo ipo mbele yao, kwani anahitaji kufanya vizuri zaidi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ile michezo ya kimataifa. Kikosi cha Simba kipo jijini Dar es Salaam kuendelea na ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.